Hii ni K-News habari.
Nipende kuchukua nafasi hii kuwajulisha tukio la kifo cha ndugu Daudi Kwibuja ambaye huyu ni mfamasia ana umri wa miaka 30. Alikuwa mfanyakazi wa kituo cha afya Isansa na ni mkazi wa Ilolo wilaya yetu hii ya Mbozi. Amegundulika leo asubuhi akiwa amefariki na kutupwa kando ya barabara kuu itokayo Mbeya Tunduma. Awali ilidhaniwa kwamba inawezekana ni ajali ya gari, kwamba amegongwa na gari kakimbia, lakini baada ya kuchunguza mwili kwa nje umeonekana una majeraha ambayo hayafanani na ajali. Kwa hiyo uchunguzi unaendelea kuweza kubaini, je, ilikuwa ni ajali kweli ama ni mauaji. Kwa hiyo tunaendelea kuchunguza na tutakapopata ukweli kupitia matabibu tutahabarisha umma chanzo cha kifo cha ndugu yetu huyu Daudi Kwibuja kimetokana na nini. Lakini pia tunaendelea na msako mkali kama wapo waliohusika, tunaendelea na msako mkali kuwatafuta, lakini niwaombe wananchi washirikiane na sisi kuweza kubaini hasa nini kimetokea kwa ndugu yetu huyu ambaye tulikuwa tunamtegemea sana katika kutuhudumia katika kituo cha afya. Sasa uchunguzi ndio utabaini lini aliondoka nyumbani, kulikuwa na shida gani, kwa sababu bado tunachunguza na ni leo tu, basi tutapata ukweli na tutatoa taarifa kwamba ilikuwaje mpaka yametokea hayo. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwaomba ndugu zangu wa mkoa wa Songwe. Sasa hivi kumetokea na wimbi la kujichukulia sheria mkononi kwa watu wanaofanya uhalifu hasa wizi. Lakini watu wanachukua sheria mkononi, wanawapiga, kwa mawe, mapanga na kuwaua. Jambo ambalo kimsingi ni kosa kisheria, lakini si sawa, kwa sababu kwa kufanya hivyo watu wanaweza kuchukua nafasi hiyo kuwadhuru hata watu ambao hawana hatia kwa sababu zao binafsi. Na mjue kwamba hii ni kosa la jinai kujichukua sheria mkononi. Ni waombe tuache tabia hiyo, lakini na wale ambao wanafanya basi tukiwabaini sheria itafuata mkondo wake, ni mkosa kama alivyo makosa mengine. Kwa hiyo ndugu zanguni, shirikiana jeshi la polisi mkoa wa Songwe ili basi mkoa wetu uendelee kuwa salama, ukiwa nje kabisa ya uhalifu, na siku zote mimi nasema Songwe bila uhalifu inawezekana. Asante.
Hii ni K-News habari.